Na wasalimu tena sana vijana wangu, vijana wa huko Fizi, Itombwe na Uvira, iwe milima mirefu wala litorale ya Tanganyika au plene ya Ruzizi, na wasalimu kabisa. Ni mzee Muhivwa. Nilianza kulalamika tangu 2017, nimewaambia vijana wangu, ni kweli mtu anaweza fanya kitu, unafikiri kitu unachokifanya ni kia lazima, kumbe sio vile. Importance yake haiko hiyo. Nawaza action unafanya yafaa usione leo tu, ione itakuwaje kesho. Maanake kesho tuseme iwe 2017, dans 5 ans, dans 10 ans, dans 20 ans itakuwaje? Voila, mutu gisi anawazaka vile ile ile mjo mtu anapasha kuwa anafanya kizalendo, kimaimai na vyote mnavyovifanya ya kwamba mnapigania udongo. Niliwaambiaka hauwezi kupigania udongo na haujue udongo ni nini. Kuna maana nadhania ni udongo ni village, udongo sijui hii wanaenda hii mnaenda kulima emo mihindi na vingine. Yafaa kujiuliza udongo ni nini naopigania. Ndio nasikia wengi wanasema sasa wamejifungua kabisa. Kuko meeting moja ambayo bwana Andre Bia Dunia ameforce, aliforce juu maire de la ville alikataa, akaleta wa maimai wakasimamia viongozi wa maimai, yeye akawaita kama watu wake wasimame, akafanya meeting. Ndani ya meeting tumesikia mambo mengi sana, na tuliyoyasikia ni yale yale ambayo nayasemaga kila siku. Uko unapigana, unajua unapigana na nani, na unapigana ni kwa ajili ya faida gani? Wakati vijana wako wanapanda vilima wanazunguka eti wanaenda kupigana huko Nyangezi, wengine wale eti wanaenda watapanda vilima wazunguke wapigane Katogota na Kamanyola, kabla hakuna hata moja mwenye anaenda huko. Nilalamika nikasema vijana, juu nilijua mimi najua kama mambo mengi sana, hata plan zenu mnafanya za mavita huko, tutapanda tutafanya hivi, huwa mimi nazijua mbele, kwa kuwa kujua habari ndiyo kazi yangu. Nikawaambia ninajua mnatafuta kupenyeza eti mwende mpigane huko Kamanyola na Katogota, hamtaweza. Nikaambia kamama, wewe ni njia moja na mimi huko bilimani huko Kanga Rugeshi, tuko njia moja. Nayua familia yako, unayua familia yangu. A T Z yani A mpaka Z, kama unapenda niseme Kiswahili, tunajuana. Usiende huko, mtoto wa mama, mtoto wa shokulu, utapoteza watoto, utaenda uisha watoto bure huko, hautaua hata sarambwe moja. Matusi alisukuma sukuma kwa atravere wa rafiki zake, anawaambia nao wananisukumia. Ah, kweli hivi hivi ndio anafanya. Alikwenda huko, alipanda na 110 elema tulizihesabiaka wako wanapanda, tunahesabia moja, mbili, tatu mpaka 110. Mlikuwa hata mwanamke mmoja hivi wakatikati anafunga, anaenda katikati na mashine gani moja na mabwate wa marisasi. Basi alienda akakampe wako wanamuona kwenye na kampe diti yote anafanya wanamuona. Juu vita ya leo msiko mnadhania ni vita vile vya zamani.
Asimi niko na majiwe, nilipiganaga na majiwe, leo sasa mimi nakuwa na silaha. Sasa silaha uko nayo par rapport na vyuma vya kisasa, si ni iko sawa lijiwe ya ile ile wakati ulianzaga tena, ile ni ile ile. Kawaambia mtaumia, mtufuate. Iko mu 2005 2025 mtufuate. Benye baliitika kuja walishafanya na nadhani trois formation Rumangabo na wanamaliza, wako déployé, wako askari sasa. Wengine walichaguliwa wakaenda mafunzo masomo nje, Maisraeli mawapi, donc ile watu mafunzo ya kisoda wengi nao washaga rudia juu. Kama unafanya hii ya kwetu hapa 6 mois, ukabahatika wanakusélectionner, unaenda continuer expertise ya masilaha nzito nzito za kisasa, unakuwa formé lawyer, lawyer ni magistrat militaire, unakuweza kuwa formé. Donc kuna vipindi vingi sana vijana waliosoma ambao wakienda huko wanawasélectionner, wanawatia ka test kengine, wanasélectionner wenyewe walisoma ali wanawapeleka nje kusoma aux frais ya AFC M23. Hiyo siwezi waficha, haiko siri. Tunaformer askari wa kesho. Nikawaambia mtukute, hawakanisikia. Hiyo siku walikufaga tano nadhani, tatu kule kwetu Chanyunda. Mwenye alikuwa na mashini gani njoo alipigwa wa kwanza, kama ni sniper nadhani alimpiga kaanguka, bomu ikaanguka pale kalumiza wengi sana, na waine wengine wakakufa. Aliporudi muangalie mzuri, depo alirudiaka hakufika tena, asa atatuma watoto kule nani kule Luvungi na wende tena wapande Lubarika, akaacha. Alipopoteza hivyo, mwenyewe alikuwa shaonja pale Katogota, alikuwa ni Abdu. Abdu alionja na zaba alimchomola wawili, yeko très malin aka souplesse ushu akuonekana tena. Ikakuja turu ya Makanaki huyo mwenye kwa nasema pale Kageregere Kageregere. Sasa alikuya naye kitokosho ya damu. Mwenye alienda mwenye kwa kuingiza alituma watoto, alituma un certain nguvu za milima Munyindu mwa S3 wake aseme aende Bukavu, aende piga kanani Nyangezi. Walipanda bilima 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 bilima, walitoa alerte Maimaya iko déjà mu niveau ya walikuwa walipanda Businga, mtu anayua njia ya kwenda Bukavu Businga déjà unashuka tu, unaanza shuka vilima kwa nashukia Nyangezi, kafika pale tusa. Bon. Tulipata habari aseme bwana, watoto yanakuya, mbona ni butoto bwingi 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 ni bupeti. Balipiga masasi za somaso za yuluyulu wapi, bakimbie au kupenda kukimbia. Ode litoka piga ule S3 alibaki, alikuwa Munyindu na watoto wengi sana. Kulikufa balicompter 35 corps za vijana walikuwa tu Wabembe Wanyindu, Wabembe Wanyindu wa CNPSC. Hiyo saa bwana ya kutumba iko pale kusome kwetu pale Kabunambo. Toto walipigwa wakamatwa nusu mateka, wengine walijeruhiwa, walipelekwa hospital kwa kutunzwa. Donc uko na ramasser sasa watu wale washakimbia, wao walipigwa kujua walipigwa kivipi. Hiyo kaisha. Makanaki akasema mnashindwa, mtaona, ilikuwa aventure ile, mngoja mtaona. Makanaki alichukua yeye peke commandement, alipanda yeye lupango kujongea kidogo tu hivi, wenyewe walikuwa mbele, walikuwa keina boom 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 boom, ile unasikia ile andeye Uvira mzima kulikuwa bilio. Makanaki kama alikuwa alipanda na 30 wala 40, alirudia na 10 bamigulu kukatika, ye peke amepigwa boom, akaanguka vumbi tellement que ile bombe ilifanya vumbi mingi.
Alianguka kama lizimia kama vitu gani, wakafika pembeni yake wakachukua pisto yake, wakachukua ile maga zile unaona ni zinakuwa za mpya, zingine alipata, wakachukua ga wakachukua mkaba yake. Nilipata habari wanaambia sasa ndugu zenu wanaisha hapa, hawa vijana tuko nawaambia, kwa nini hamuambie wasikuje? Mimi nasema afande, mimi niko nasema sasa kuna mmoja tumemchaji kabisa, alianguka, ni kibonge moya kabambi mkubwa sana yeye, kibonge donc mtu mnene. Sasa alisema maga na ceinture na pistolet, nikasema basi bakanekea na kufa. Kuko ndugu yake mwani itangazie bwana, waulize kwanza mfamie ndugu yenu, kuna saa unaweza kuwa soit blessé au alikufa. Kumbe alikuwa mbele kidogo, hakukuwa na wale babenye balipigwa wa kwanza wa kwanza. Makanaki depuis l'événement ya pale hakuongeza kuingia vitani, na leo aliona, na ikiwa nasema mwenye atapima seme aende Kikageregere aende Kageregere ni ya kwenda wanaume, hapana. Naambia vijana wangu Wabembe, Wafuliru, Banyindu na wale Wagumino wengine wangali wanazubazubaa eti wanapigana kule Kageregere, huko Muramvya, huko sijui kwenye tuko leo, tulilapa hakuna kutoka na hakuna watakanyaga hadi tuongee, au kama hawapendi mobile hadi Kalemie wala kuendelea mpaka kwa kokote kule. Tuko tayari kuongea, tayari kabisa, juu tuna vitu vya kuonesha Tshilombo gisi aliharibisha nchi. Sasa gisi babiana ya nani ya huyu Fayulu wanaimbaga oh Tshilombo talandenge obomi mboka. Sasa sisi tuna hatutasema tutaimba, tuna vitu vyenye aliboma mboka na tunapenda afanye ili mateso ya Wakongomani ishi, Kongo iishe aibu, Kongo iishe ndani ubaguzi, Kongo iishe ndani ujinga ambao wote uko ndani. Hiyo niko nawaambia tena leo iko le 20, le 20, le 21 nafikiri leo le 21 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Hatuka kijana Makanaki hakuingia tena vitani. Hii yote uliona Makobola hii sasa tushatoka na ikala pale sio tushabafukuza. Hatukupigana Makobola, hatukupigana Munene. Tuliondoka, wakatafuta kutufuata pale Kigongo, walichapwa tena wakakimbilia Makobola na order ya bali kufaka tena Dayena, tushasema kama tuko tunaondoka, wakaenda tena kuchokoza Sarambo, tukashitokea yetu. Tulifika nani Kabunambo tukafungia pale, nikasema tena vijana tunafungia pe, mnajua msipime kuja huko. Walikuwa trois fois ile mafasi bon c'est vrai basi bashakuwa tayari Croix Rouge anazikaka yake direct direct. Alipopoteza hivyo mwenyewe alikuwa shaonja pale Katogota, alikuwa ni Abdu. Abdu alionja na zaba alimchomola wawili, yeko très malin aka souplesse ushu akuonekana tena. Ikakuja turu ya Makanaki huyo mwenye kwa nasema pale Kageregere Kageregere. Sasa alikuya naye kitokosho ya damu. Mwenye alienda mwenye kwa kuingiza alituma watoto, alituma un certain nguvu za milima Munyindu mwa S3 wake aseme aende Bukavu, aende piga kanani Nyangezi. Walipanda bilima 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 bilima, walitua alerte Maimaya iko déjà mu niveau ya walikuwa walipanda Businga, mtu anayua njia ya kwenda Bukavu Businga déjà unashuka tu, unaanza shuka bilima kwa nashukia Nyangezi, kafika pale tusa. Bon. Tulipata habari aseme bwana, watoto yanakuya, mbona ni butoto bwingi bwingi ni bupeti. Balipiga masasi za somaso za yuluyulu wapi, bakimbie au kupenda kukimbia. Ode litoka piga. Ule S3 alibaki, alikuwa Munyindu na watoto wengi sana. Kulikufa balikonte 35 corps za vijana wa Walikuwa tu Wabembe Wanyindu, Wabembe Wanyindu wa CNPSC. Hiyo saa bwana Yakutumba iko pale kusome kwetu pale Kabunambo, toto walipigwa, wakamatwa nusu mateka, wengine walijeruhiwa, walipelekwa hospital kwa kutunzwa. Donc wako na ramasser sasa watu wale washakimbia, wao walipigwa, kujua walipigwa kivipi. Hiyo kaisha. Makanaki akasema mnashindwa, mtaona, ilikuwa aventure ile, mngoja mtaona. Makanaki alichukua yeye peke commandement, alipanda yeye lupango kujongea kidogo tu hivi, wenyewe walikuwa mbele, walikuwa keina boom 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 boom, ile unasikia ile ndeye Uvira mzima kulikuwa bilio. Makanaki kama alikuwa alipanda na 30 wala 40, alirudia na 10, bamigulu kukatika, ye peke amepigwa boom, akaanguka vumbi tellement que ile bombe ilifanya vumbi mingi, alianguka kama lizimia kama vitu gani. Wakafika pembeni yake, wakachukua pisto yake, wakachukua ile maga zile unaona ni zinakuwa za mpya, zingine alipata, wakachukua wakachukua mkaba yake. Nilipata habari wanaambia sasa ndugu zenu wanaisha hapa, hawa vijana tuko nawaambia kwa nini hamuambie wasikuje? Mimi nasema afande, mimi niko nasema aseme sasa kuna mmoja tumemchaji kabisa, alianguka ni kibonge moya kabambi mkubwa sana yeye kibonge, donc mtu mnene. Sasa alisema maga na ceinture na pistolet, nikasema basi bakanekea na kufa. Kwa ndugu yake wani itangazie bwana, waulize kwanza mfamie ndugu yenu, kuna saa unaweza kuwa swat blessé au alikufa. Kumbe alikuwa mbele kidogo, hakukuwa na wale wenyewe walipigwa wa kwanza wa kwanza. Makanaki depuis l'événement ya pale hakuongeza kuingia vitani, na leo aliona, na ikiwa nasema mwenye atapima seme aende Kikageregere aende Kageregere ni ya kwenda wanaume, hapana. Naambia vijana wangu Wabembe, Wafuliru, Banyindu na wale Wagumino wengine wangali wanazubazubaa eti wanapigana kule Kageregere, huko Muramvya, huko sijui kwenye tuko leo, tulilapa hakuna kutoka na hakuna watakanyaga hadi tuongee, au kama hawapendi mobile hadi Kalemi wala kuendelea mpaka kwa kokote kule. Tuko tayari kuongea, tayari kabisa. Juu tuna vitu vya kuonesha Chilombo gisi aliharibisha nchi. Sasa gisi babiana ya nani ya huyu Fayulu wanaimbaga oh Chilombo talandenge obomi mboka. Sasa sisi hatutasema tutaimba, tuna vitu vyenye aliboma mboka na tunapenda afanye ili mateso ya Wakongomani ishi, Kongo iishe aibu, Kongo iishe ndani ubaguzi, Kongo iishe ndani ujinga ambao wote uko ndani. Hiyo niko nawaambia tena leo iko le 20, le 20, le 21 nafikiri leo le 21 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Atuka kijana Makanaki hakuingia tena vitani. Hii yote uliona Makobola hii sasa tushatoka na ikala pale sio tushabafukuza. Hatukupigana Makobola, hatukupigana Munene. Tuliondoka, wakatafuta kutufuata pale Kigongo, walichapwa tena wakakimbilia Makobola na order ya bali kufaka tena Dayena, tushasema kama tuko tunaondoka, wakaenda tena kuchokoza Sarambo, tukashitokea yetu. Tulifika nani Kabunambo tukafungia pale. Nikasema tena, vijana tunafungia pe mnajua msipime kuja huko. Walikuwa trois fois ile mafasi bon c'est vrai basi bashakuwa tayari Croix Rouge anazikaka yake direct direct. Conclusion yangu ni hii. Vijana mumeona ya kwamba AFC M23 pamoja na jeshi lao ARC wanawakaribisha, wanawaita walioelewa wasikawe, waje waende wafanye mafunzo ya kijeshi, Ile kukamata mashine gani unafungula, una charge, unapiga vizuri sana na inaimba sawa ngoma, haiyakuwa njo vita hiyo, haiyakuwa njo kujua kupiga vita. Hapana, kupiga silaha ni mambo mengine, kumanevre ni mambo mengine, kupanga askari kwa mstari wa kupigana kwa jeshi ni mambo mengine. Mwende mjifunze hiyo, itawasaidia katika kukomboa hii nchi. Nafasi ipo, sio hapa nchi inapaswa kuwa. Walioelewa ninawaambia kila kila siku, namba yangu mnaijua, nitaisema tena kwa mwisho, ili labda mimi sitakuja kuwatafuta, lakini nitawaelekeza cha kufanya ili mtoke huku kwa nafasi mpo, muingie katika kijeshi cha kweli. Watu wasifikiri hatutapita kwa Muhivwa, tutajipitia kwa mtu fulani. Ni vizuri nayo kwa kuwa utakuwa umesikia. Kwa kuwa mimi sita demontre tena bia grave sasa banipende katika AFC, wanajua ni kipi wananipendea. Ninachofanya hivi ni ninyi ninayofanyia. Ninawafanyia ninyi, msishinde mnangoya Tshilombo hapa. Hiyo kwa nasema sasa balivuka, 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 walivuka, wataishia huko waliovuka, na wanaocheza watapata matatizo makubwa. Awavuke, walete hata wazungu sijui wa nani, hawataweza hii vita, kwa kuwa vita vijana wanaoipigana wanaipigana ni vita vya haki na kweli, ni vita vya haki na kweli. Mtu anayepigana nasema tuko wawili, ewa nishalumia, endelea kupigana hadi ile mlima ambayo wale watu wako weko wengine watakusaidia, tuikamate. Kama hatuikamate tutakwenda wapi? Tazama AFC M23 ni hiyo kambi, no turudie si wapi? Hapana, hapa hapa. Mwenye ana nguvu apime, tutamsukuma hadi ile nafasi yeye yupo, hadi atasikia ya kwamba kumbe hawa watu hawa mbona hawako nasikia gisi niko napiga na mimi napiga drone, lakini wananifukuza fasi ni niko. Mtamaliza ba general mko na bafunga asema kwa complice. Hapana, hata mngeleta ba Kibe, ba Angole, ba nani watakuja ni wa mercenary, lakini tunayopigana sisi tunapigana kwa ajili ya hii nchi iwe na heshima sawa Angola, iwe na heshima sawa Zambia, iwe na heshima sawa Tanzania, iwe na heshima sawa Burundi, iwe na heshima sawa Rwanda, iwe na heshima sawa Uganda, iwe na heshima sawa Sud Sudan, iwe na heshima sawa Congo Brazzaville, iwe na heshima, iwe na heshima, iwe na heshima, iwe na heshima kama nchi zingine zote za dunia. Tukae, mzungu aje aseme niko Mkongomani, mchukua hivyo. Haiko wewe ndio mpatia nationalite yake, haiko wewe, haiko wewe, wewe una nationalite yako inakuangalia, una ndugu zako Ulaya, wako Amerika, c'est votre affaire. Mchukulie kama mtu anayependa Kongo na kuipigania iwe nchi sawa zingine. Karibu sana, mtukutane. Diskuru zenu zimekuwa nzuri kwa sasa hivi, mprofite sasa kuponyoka kuja huku usee mie fulani ye nilikuwa natukana Banyamulenge. Hapana, vita haiko ya Banyamulenge, vita haiko ya Banyamasisi, vita haiko ya Bashi, vita haiko ya Waluba, vita ni Wakongomani, na viongozi wao ni Wakongomani, na makamandas ni Wakongomani. Sio mnadanganyika, wanasema Kinyarwanda donc wale wote ni Banyarwanda, les Rwandais, les Rwandais. Hapana, asikudanganya. Les Rwandais, les Rwandais wapi? Nikikisokoma kisukuma hapa Kinyarwanda, mimi nakuwa Rwanda. Ukienda Masisi ni Kinyarwanda, fasi yote. Sasa mtakamata Masisi mnaipana kwa Rwanda juu wanasema Kinyarwanda pale ni Banyarwanda. Mtapana watu mwache kupana na udongo. Si ndio mnawaambia mnageuka, hey, wanatafuta udongo wetu. Hapana. Juu mnasema wale wenyewe kwa ni Wanyarwanda. Sasa mnawafukuza waende wapi? Juu kule kwa mnawafukuzia hawana udongo huko. Kumbe muwapane na udongo. Hapo ndio hamsiki yake. Kitambi wanawakataka. Vous voulez chasser ces gens-là? Hey, wafukuze na udongo wao. Udongo wa babu zao ndio huo wa Masisi.
Ndio huo wa Rutshuru, ndio huo wa Nyiragongo na Goma. Kama na wakatala muwasukume na muwasukume na udongo wao. Tazama vijana wangu, dilemme ndiyo hiyo. Sasa kwa kumaliza, kwa ndugu zangu, vijana wangu, mkamate namba wenye wako nje, mnatia plus 243 998 911 088. Watu wa Kifaransa watasema plus 243 99 89 11 00. Hiyo ni WhatsApp na zingine nyingi sana, lakini ni za siri. Hiyo ndio public. Mnaweza kuniita mchana, magharibi, asubuhi, usiku, saa zozote zile. Telefone yangu haifungaki, iko wazi kila wakati kupokea anayenitusi, anayenisalimu, anaye ni congratulate, anaye ni nani ni remercier na kuni encourager, na wale wanaonitusi yote napokea, lakini najua kwamba hii ni mafunzo ambayo ni shauri ambayo mtaishika. Watoto waishike, wazazi mtume watoto kijeshi, mtume watoto kijeshi, utakuwa na vimba na wewe unajua nina kolonele kule. Hapana kuvimbia maimai, hakuna anayemjua, hakuna anayemjua. Nasema kila mara Rukumeta amepata, bibi yake amepata nusu ya pesa, haitawezekana tena kuzipata. C'est rare. Arme zote ile walifanya, kama hauna konta bank sawa ba Rwanda wanakuwa na makonta bank, basoda wako na banki yao ya kisoda, ukufe upate pesa. Lakini hii bitu yetu ya Kikongo huku Barundi na wengine wapi, hakuna kitu kabisa. Jamali na bakia liko nalalamika umekwenda, lakini kama kuna mtoto atakuwa na kijeshi cha kwetu kesho kimeanza pokea na itaendelea, na watapandisha mishahara, watapandisha magrade, utahakikisha mtoto wako iko salama. Na wakati yetu vita vitatoka wapi? Tukishamaliza hii watu watakuja, tutakuwa pamoja, Lenderahamu watarudi kwao, hima sijui nini wa Tabara wa nani, kila aliye huku ana asiye mkongomani atarudi kwao. Tunabaki wakongomani sisi wenyewe, tunasema lugha zote, tunasema na ukapenda useme Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, mna shida lugha yako. Sisi hatukataze mtu kusema lugha yake, hatuna hata haja ya kukataza mtu kusema lugha yake. Kijeshi hicho kitakuwa ni kijeshi cha Kongo na ni hiki hiki kitakuwa. FARDC ni lazima mbele aingie kati yetu, tutamfunza kwanza mbele aingie katika jeshi la Kongo la kesho. Ni MUHIVWA Ngwebo Godefroid, na washukuru sana.